Naam, ndugu wapenzi watazamaji, e bwana, leo nilikuwa napenda nikulete tamthilia moja nzuri ambayo wengi tunaifuatilia. Leo kwenye tamthilia hii tunapata kuwaona watu wawili hawa ambao ni Frenki na Thomas. Leo tunaona kwamba Frenki leo akiwa amemfuata Thomas na kumuuliza kwamba Thomas, unajua nini kuhusiana na Maria? Lakini Thomas alichoamua kumjibu na kumwambia kwamba je, kama wewe unataka kufuatilia mambo ya mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Maria, unataka ndoa yako iharibike, unataka ndoa yako ishie njiani. Lakini tunaona kama mwamba huyu anazidi kumfanya Frenki achanganyikiwe, maana tunaona kama Frenki anaona kama mambo yanayoenda sio, yani anachanganyikiwa, anaona kama anavurugwa. Lakini mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Thomas, yeye anachozidi kusisitiza kwamba wewe inatakiwa utulie, maana ukifuatilia mambo yake na wewe akifuatilia mambo yako, lazima mambo yenu hayawezi kuenda na ndoa yenu mnayotarajia itaharibika, maana mambo hayo unayotaka kuyafanya unataka kufua vidonda ambavyo vidonda hivyo vilishazimika. Kwa hiyo wewe inatakiwa utulie. Lakini mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Frenki alitulia sana na kumsikiliza Thomas, maana anaona kama anachanganyikiwa. Thomas anazidi kumwambia tulia, mapenzi hayapo hivyo. Lakini mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Frenki, yeye anaona kama mambo yanazidi kumwendea vibaya, tunaona kama anakunja sura, mambo yanamharibikia. Lakini huku tunaona kwamba mzee ambaye tunamjua kwa jina la Profesa, leo Profesa akiwa amepikiwa chakula na mamdogo, yani kwa jina lingine tunamjua kama anaitwa Madam Simba. Leo tunaona kama mzee huyu akiwa anamsifia, yani kumwambia kwamba umenipikia chakula kitamu sana. Lakini pia tunaona kwamba mwanamama huyu ambaye tunamjua kwa jina la mamdogo au Madam Simba, leo tunaona kwamba madamu huyu baada ya kuambiwa hivyo alicheka na kufurahi sana na kusema asante sana. Lakini pia tunaona kwamba mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Auntie Zai, leo tunaona Auntie Zai baada ya kulijua swala hilo, yeye Auntie Zai alichoamua kukisema, alimwambia kwamba mimi ni mke wa profesa, kwa hiyo chakula cha profesa niachie, nitakipika mwenyewe. Lakini pia tukaona kwamba mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la mamdogo au Madam Simba, mamdogo huyu tunaona kwamba alichoamua kumjibu mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Auntie Zai, yeye alichokisema alisema sawa, nimekubali. Lakini pia baada ya kuwa amesema hivyo, Auntie Zai yeye alichoamua kukisema alisisitiza, yani asije akarudia tena, maana anaweza akaharibu mambo ambayo tayari yameshakaa kwenye mstari. Kwa hiyo madamu huyu alichokisema inatakiwa mwamba atulie sana. E bwana, mimi nachokusii usisahau kusubscribe channel yangu. Asante sana.